Yes, yo, mambo vipi? Unaitazama Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Of course, mwanangu Dekobia aliye nyuma ya kamera anapenda kupaita makao makuu ya Hip to the Hop Hip Hop. Lakini pia tuna report live kwa sababu tupo na exclusive interview na mmoja kati ya best comedian kutoka Arusha pia na kanda ya kaskazini kwa ujumla anaiwakilisha. So tuko hapa kwa ajili ya kupiga naye story, tumevamia mazingira ambayo pia anaishi. Tutapiga naye hapa story, get to know right now vitu ambavyo vingi atavyovizungumzia. Nadhani ni uhalisia kamili wa maisha yake. So nisipoteze muda na wakati zaidi, wacha nipige naye story. Mzee, inakuwaje?
Safi, kwema bro.
Kama kawa.
Unyama.
Umepoa tofauti na huko duniani.
Ah, unajua kuna duniani afu kuna uhalisia. Maana unajua ile nafanya ni kazi. Afu haya ni maisha yangu ya uhalisia kwamba umenikuta maskani nimepoa nini. Kwa hiyo siwezi nikawa kila saa hii kazi yangu naiheshimu naifanyia ofisini na hapa ni nyumbani.
Kwa anayekutazama kwa mara ya kwanza, labda angependa kukufahamu jina na baada ya hapa aendelee kufuatilia na kitu ambacho unakifanya pia.
Ya, kwa majina naitwa Osmond Soka. Ndo majina ya kuzaliwa na ndo ninayotumia kwenye kazi zangu za sanaa. Ya, na nimemzaliwa Moshi, ni Mchaga, lakini nimeishi nimekulia sana Arusha. Kwa hiyo unajuaga sisi jinsi machalio ya Moshi tunavyopendaga kujipakazia Arusha ni kwetu. Unakuta mtu yuko da huko anasema wewe mimi nimetokea da, nimetokea Arusha. Sema Arusha sehemu gani? Majengo au anakuambia Njoro. Njoro siko Moshi brother.
Sawa, and speaking of kitu ambacho unakifanya pia na kilichotuleta mpaka hapa ni of course unafanya comedy, si ndio? Sasa mimi kabla ya kuendelea natamani kufahamu kwanza, kuna couple moja ambayo of course ina trend sasa hivi kwenye mitandao inaitwa Meet Us. Of course na wewe pia unawafahamu, si ndio? So hebu kuna kitu ambacho pia wamekizungumzia moja kati ya interview zao wakasema almost kama mwezi mzima wana spend kama 10 million fulani hivi kufanya mambo yao. Kwa upande wako wewe na couple yako, nadhani utakuwa na Shemela, nini unaweza ukakifanya au hiyo 10 million unaweza ukaitumia?
Yaani wanatumia milioni 10. Hiyo niliona hiyo video, unajua, na pia nilitamani kuongea sana kuhusu hiyo video, maana unajua kiuhalisia mimi siwachukii. Lakini unajua inavyokuja kwenye masuala la media tujaribu kufanya kitu fulani cha ukweli kidogo ili tuangalie generation inayokuja itaishije ya maisha. Kwa sababu kuna muda tutapotosha watu. Ukifuatilia ile couple vizuri, ndio wanatumia milioni 10 kwa mwezi. Si ndio hivyo? Lakini ukiangalia wanaendaga magenge ya kawaida ya kama hapa mtaani kwetu Ola City. Umeshaelewa? Yaani ni magenge ambayo ukienda mfano 200,000 unaondoka na mwenye genge kabisa. Alafu unatumiaje milioni 10? Ukiangalia wanapanda, wanakubali kabisa, wanapanda bajaji, wanapanda bodaboda. Hiyo bodaboda ya laki ni ipi? Yaani useme wanasafiri, yani useme wanatoka wapi kwenda wapi kwa da, maana kwa da usafiri ni bei rahisi. Umeshaelewa? Ukiangalia hata saa nyingine wako wanapendana sana. Wanakunywa juisi moja, ile kopo moja ile unakuta tu kopo moja tu. Afu hao wote wanaweka kwenye mrija, anaweka mdomoni, anampa mwenzake. Utatumia milioni 10 kwa staili ile bro. Juzi nimeangalia video moja, walikuwa wanakula ugali una matembele, una dagaa za Mwanza.
Ah, ila sasa matembele si kidogo anaongeza damu.
Sikati, mimi siongelee kuhusu afya, naongelea kuhusu hiyo milioni 10. Yaani unajua I'm not trying to be a hater, lakini najaribu kuongelea uwazi, yani Mtanzania wale wa kawaida asiogope, maana unajua kuna mtu anaweza akaachana na mpenzi wake kisa kusikia wale wanatumia milioni 10 kwa mwezi, akaona hii kenge niko nayo kila siku hata kwa mwezi hatumalizi 500,000. Tuna nini hapa? Umeshaelewa? Kwa hiyo tujaribu kufanya vitu fulani vya kweli ili watu wanaotuangalia tu inspire vitu vya kweli. Maana ukiangalia wewe mwenyewe ukifuatilia mfano kama ile maisha yao ndo wanaposti kila muda. Kwanza hata kufua hawapelekagi nguo zao dry clean au hawajagi kufuliwa. Unaona kabisa anamrekodi yule mdada anafua ile maboyfriend jinsi yote. Alafu
Hayo ndio mapenzi mimi ninavyojua.
Sasa milioni 10 walitumia wapi? Wao wanakaaga wanazitupia bafuni wanafungulia maji. Embo tudanganyane bana. Yaani na ile couple ikitokea tuseme siku imekuja kuvunjika. Yule dada sijui anaenda wapi.
Kwamba uone hiyo couple inaenda mbali.
Vitu vya kwenye mtandao vingi ni vibaya kutokana na future prosperity ya comment za watu na nini, umeshaelewa. Kwa hiyo kama ukiangalia juzi kati Kiredio tu alitoka kusekeseka nao kwamba kuna issue fulani, umeshaelewa. Unajua wanawake ni watu fulani ambao wanahifadhi vitu. Yaani mwanamke unaweza kufanya kitu mwaka huu. Yaani unaweza ukata huja date naye. Ukamhadisia kwamba nilikuwa na ex wangu, mkaanza kudate naye akakumind kisa kosa la kwa nini ulikuwa na yule ex. Kwa hiyo sasa hivi vyote vinavyowekwa hivi anaweza akavumilia akavumilia akavumilia, siku akaamua na unajua vitu vingi vinavunjikaga. Enyewe Nigeria P Square watu ti ni mapacha. Wewe mtu sio ndugu yako.
Okay, let us back to your comedy of course, si ndio?
So kwa ambaye pia anatazama kwa mara ya kwanza hafahamu stand up comedy ambayo pia wewe unaifanya.
Stand up comedy ni Kiingereza. Kiswahili chake yani maana, yani translation yake ni ucheshi wima. Yani watu washazoea, mfano kuna zile clip za kuchekesha, zile zina jina lake. Kuna clip za kama labda kina Masanja, ziko tofauti tofauti, watu wanaziona. Lakini maana ya stand up comedy nini? Ni mtu unaapia mbele ya watu smart, watu wanakusikiliza, unachoongea ndo kinatakiwa kiwafanye wao wacheke. Umeshaelewa? Sio vitendo, sio mavazi, sio umechomekea, sio umevaa. Yaani sio kwamba na disi, hapana, ni kwamba ni tasnia tofauti. Umeshaelewa? Kwa sababu mtu anaweza akasikia kwamba anasema amesema ucheshi wa vile hauweki au hauvai manguo maana, hapana. Yani ile ni character nyingine tofauti na hii ni character nyingine tofauti. Ndio maana hata mimi unakuta saa nyingine naweza nikacheza character ya vile ya kuvaa manguo, lakini nikija stejini sivai manguo. Unakuta niko smart, unavaa vizuri, maana saa nyingine unachokiongea ndicho kinachotakiwa watu wacheke, sio unavyoonekana. Yeah.
Ila kwa comedians wengine wa zamani walikuwa the way wanavyo portray au ile appearance yao, wanavaa labda manguo makubwa manini, wanaweka manguo yani kama wana tumbo kubwa, the way walivyokuwa wanaonekana, kwanza akionekana tu mbele ya watu, watu wale wanaanza kucheka, umeona. Lakini kwa upande wako wewe labda haufanyi hivyo. Unadhani kwa upande wako wewe kitu ambacho unakitoa mdomoni na ukivaa vile, kipi ambacho unahisi au unahisi unaweza ukachekesha zaidi?
Kiuhalisia mimi naamini kwenye ninavyovaa smart, ninavyoapia mbele ya watu, ninavyochekesha watu, ninachoongea, kwa sababu kila mmoja anachagua. Ndio maana mfano labda kwenye mziki utakuta kuna mtu anafanya hip hop, lakini kwenye hiyo hiyo hip hop utakuta kuna mtu anafanya hip hop laini, sio mwingine anafanya hip hop katuni, sio mwingine anafanya. Kwa hiyo unakuta sasa mimi kwenye comedy mimi nimeamua kufanya maneno yangu ndio yafanye watu wacheke, kwamba nitakavyo apia kuvaa zile nguo kuchomeka fanyaje, ile ni acting comedy ambayo unatengeneza character, unavaa manguo, unafanyaje, ipo na kabisa hadi vitabu vyake inavyoelekeza vifanyike ipo. Lakini kiuhalisia mimi kuvaa vile labda kwenye maigizo, lakini sio kwenye kuchekesha stand up, nitakuwa nadanganya watu.
Sawa, wewe of course unatoka Arusha na unawakilisha Arusha kwa upande wa comedy pia. Na comedy tunajua kwa Arusha chimbuko lake ni wale chuga comedians wale, unajua wanavaa mabuti makubwa, wanavaa barrets madogidogi fulani hivi makubwa. Kwa wewe, kwa upande wako wewe, kwa nini usiwe kama wale na ukachagua stand up comedy ambao of course una kula zako official nini, matisheti brands kali?
Mbona umewasahau? Yani sio wale Chuga comedy tu. Mbona Mr Beneficial alikuwa anavaa smart jamani? Mr
Kwa upande mwingine alikuwa bwana, alikuwa anavaa bwana.
Alikuwa anavaa zile kwenye zile akiigiza na yule mwenzake, anavyoigiza naye ndo anavaa vile. Lakini ulikuwa ukimwangalia, angalia clip zake alivyokuwa cheka tu Mr Beneficial. Alikuwa anakula hadi suti, alikuwa anavaa suti Mr Beneficial. Kwa sababu sisi yani unajua unavyoingia kwenye industry unaangalia ni nani anakuinspire, unaangalia unataka ufanye kitu gani. Ya Mr Beneficial kwa Arusha kwa stand up sitaki kusema ni wa kwanza au ni vipi, lakini alituaminisha machali wengi kwamba oya, hii kitu kinaweza ikafanya. Maana mimi kipindi hicho niko shule, mtu anakuja kuniambia oya, kuna huyu jamaa namuonaga kwenye, nilimuona. Maana unajua ile mko shule, afu mtu anapewa ile gate pass anaenda nyumbani, afu akienda nyumbani akirudi anakuta kashaona vitu Instagram, anakuja kuhadisia mkiwa boarding. Sasa ndo anahadisia oya, Mr Beneficial mwanangu unaocha leo anatokea Arusha, ndo Mr Beneficial. Mimi kipindi hicho simjui Mr Beneficial ni nani. Kwa kuja kumwangalia ndo aliniinspire, kwa nikaona pia mimi naweza nikapitia njia hii na mimi nikafika sehemu fulani. Kwa hiyo wale wa Chuga Comedy wanaofanya kwanza wanafanya ni pia ukiangalia wanafanya dance. Mimi na kucheza baba yangu.
Hamna kabisa. Sawa, and speaking of comedy, of course ya Arusha ni kitu fulani hivi kizuri, si ndio? So na wengi kinawaingizia kipato, sawa. Apart from comedy, kwa upande wako wewe unapiga mishe gani?
Ukiachana na comedy ya stand up, na mimi ni content creator wa mtandaoni na nafanya comedy ambazo actually Mungu anasaidia, unakuta napata matangazo kwa kutokana na views nilizonazo, napata matangazo ya kampuni tofauti tofauti. Hicho ndio kinachonilipa, kwa sababu mimi nimeamua kujiwekeza kwenye sanaa, kwa sababu wanasema ukiabudu miungu miwili kuna namna utoboi. Kwa hiyo inabidi ufanye kitu kimoja na uamini katika hicho kitu. Maana mfano unaweza kukuta mtu anakuambia unafanya sanaa labda haikulipi kiasi hicho, mbona huna gari, mbona huna nini? Which is hata mfano nikisema nifungue duka la nguo, sitafungua duka afu nipate wateja wengi kiasi kwamba kesho yake ninunue gari. Lazima pia ile duka la nguo itanihitaji nianze kulibrandi, kulitangaza, kufanyeje. Na nitatumia, maana unajua duka litatumia hela zako za mfukoni kama vile sanaa inavyofanya. Maana unavyoanza kujiwekeza kwenye sanaa, kuna sehemu labda unaweza ukaenda hujalipo, unatumia nauli yako mfukoni, unajiwekeza.
Umeshaelewa? Kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba nimeanza sanaa, maana unakuta mtu mwingine ananilinganisha labda wewe mbona labda fulani ana gari wa Ndaro, labda ana gari sijui Joel Master sijui nini. Mimi sifanyi kitu kushindana na mtu. Ninafanya kitu kwa sababu ninafanya kutoka moyoni, ninafanya kitu ambacho ninacho. Ndio maana mara nyingi mimi nafanyaga vitu vinavyonihusu mimi. Umeshaelewa? Kwa hiyo by the way ni kama nawekeza. Kwa hiyo mimi sijui au ambao watu wanawataja walianza lini, lakini pia na mimi na muda wangu nilianza. Kwa hiyo mimi sijui yeye alianza akiwa na lengo gani, na mimi pia nimeanza na malengo yangu. Kwa hiyo ndio ile hamwezi mkaenda barabara zinazofanana, kuna sehemu lazima tu mtaachana. Ya, kwa hiyo ni swala la muda.
Okay, sawa, umepewa nafasi ya kusimama mbele ya watu ambao pia unatakiwa uwachekeshe, sawa? Lakini almost karibu wale wote ambao wamekata tiketi na wako pale wanakusubiri uwachekeshe, ukakuta wote wametoka kufumaniwa, wote unaweza ukawachekesha?
Ya, maana watu wanaofumaniwa afu ukakuta ni wote Afrika juu inakuwa ni rahisi sana. Kwa sababu kazi ninayofanya mimi stand up comedy inabidi uwachekeshe watu kitu wanachokijua, kitu ambacho wameshaki experience. Kwa hiyo mfano ukikutana na watu wamefumaniwa watu wengi afu ukajua kweli ili group umetoka kufumaniwa. Yaani ukipiga jokes kuhusu watu wa jinsi ulifumaniwa. Ukipiga joke ya kuhusu mtu kufumaniwa, kwa mfano labda tuseme kuna joke inasema kwamba unajua kuna wanaume wanaendaga kulala kwa wanawake, sio mbaya. Alafu pia kuna muda wewe upo kwako unafumaniwa ukiwa kwako. Alafu bora ufumaniwe na mtu ambaye anaweza hata akakupiga, unafumaniwa na mke wako. Umeshaelewa? Alafu kwanza anamwachia yule mwanamke aondoke, alafu anakaa anabaki na wewe hapo. Muda anabaki na wewe ndo anaanza sasa kuongea. Yaani na haongei na wewe. Unakuta tu anaongea hata na meza pale. Hii meza aliyekununua ndo sasa hivi analeta wanawake anawakalisha hapa eh? Kwa hiyo baba ulikaa chini ya meza au juu? Anakuangalia. Afu ongei na wewe, ukimjibu anasema siongei na wewe, naongea na hii meza hapa. Na alikusogeza hadi huku, ni wewe, ni huyu alikusogeza au ni yule mwanamke alimsogeza? Hey, hii meza. Kwa hiyo unakuta watu wote wale wana experience, maana sio watu wote wakifumaniwa wanapigwaga, wengine wanateswaga psychologically. Kwa hiyo obvious lazima tu wale watu watacheka kwa sababu wana relate, hata kama wata relate kwa style hiyo, wata relate kwa style nyingine. Umeshaelewa? So inakuwa ni kitu kizuri. Wanacheka. Tena watu wenye stress wanacheka hao. Maana wanajua nikitoka hapa kinaenda kuwaka nyumbani.
Unatoka Arusha, of course pia ushai kufanya baadhi ya show Dar es Salaam. Ukipewa time ya kuelezea pisi za Dar na pisi za Chuga, unazielezeaje?
Cha kwanza wadada wa Arusha nianze na dada wa Dar kwanza. Unajua wadada wa Dar ni wadada fulani hivi ambao yani sio kwamba na mambo mengi, ila Dar inawafanya wawe na mambo mengi. Ndio maana unasikia ile mpenzi wangu alienda Dar es Salaam, Dar es Salaam ikamda salama. Umeshaelewa? Kwa hiyo sasa kule wakienda unakuta mambo ni mengi, muda ni mchache, kwa hiyo inabidi wakimbizane na muda, kwa hiyo lazima abadilike. Umeshaelewa? Kwa hiyo unakuta yani watoto wa Dar ni watoto fulani hivi ambao wanataka labda tuseme to bolt to hebu jamani to request tufanye hivi. Wadada wa Arusha wanachowapenda ni walaga moja, sikia babako daka burungu tusepe. Dawa hapa. Yani mnaweza mkakata wanne kwenye pikipiki moja, which is watoto wa Dar es Salaam ni mara chache sana kufanya hivyo, maana unakuta tuseme hata ukiangalia pikipiki ya Arusha tunazozikubali ni hizi kama brand yake ni tofauti na za Dar kabisa, yani umeshaelewa, kwa sababu pia na miziki ambayo sisi Arusha tunaikubali. Mimi maana unajua nilishukaga Dar siku fulani hivi, unanisha kilango pale pap, nikakuta huyo muuni amekuja na bike yake anasikiliza singeli. Muuni unasikiliza singeli kweli?
Yeah.
Hivi ni muuni gani anasikiliza singeli? Maana unajua singeli ni kama taarabu iliyochangamka, ni kama taarabu iliyo fast forwardiwa.
Kwamba muuni, kwa hiyo unataka muuni asikilize hip hop.
Muuni ingetakiwa wale wewe mwenyewe umetoka Kandaziwa. Umeshaelewa? Sitaki kusema wewe ni Msukuma, lakini umeona Arusha ilivyo. Umeshaelewa? Kandaziwa kuna Mwanza, kuna Mara, kuna nini? Mara sidhani kama ipo kule, sijui maana ile Kandaziwa sio kwamba ni pabaya, maana unajua watu wengi wanavyosema Arusha iwe nchi, wanafikiria labda Arusha ni nzuri kuliko mikoa yote au kuliko Tanzania nzima.
Ipo, ipo, ipo bwana.
Yani tu Arusha tu lifestyle, umeshaelewa? Yani hali ya hewa, yani sio utajiri. Yani si unajua tukisema Arusha iwe nchi hatuongelei utajiri, maana unajua watu wengi wanatakigi sana, oh nyie mna nini? Mbona Arusha nyie hapo stendi padogo? Si nini? Hatujasema kwamba tuna hela. Yani sisi lifestyle, hip hop style, kwamba unavovaa nobody gives mtu anavyokuangalia. Yani umeshaelewa, kwa sababu Arusha ukitaka kujua Arusha tuna inspire watu bro. Arusha, yani kwenye kuvaa, kwenye kufanyaje. Maana si kwanza sisi tunavaa tofauti kuliko watu wote kabisa. Nyie mfano ukifika Mwanza pale hivi, unaweza kukuta msururu wa Wasukuma wamevaa hizo t-shirt za Diamond Platnumz.
Lakini hiyo tayari si ni utofauti pia.
Acheni bana. Acheni mtatuua. Yaani siongelee ni mbaya, lakini ile ni style yenu na ndio maana pia nyinyi mnakuaga nini? Mnajivunia kwamba sisi ni Wasukuma. Sasa na sisi Arusha tunavyojivunia tumewazidi nyie, tunasemaje? Sisi tunataka iwe nchi. Maana ukiangalia hamna kitu ambacho haipo Arusha. Duluti. Mnasema sijui bahari, sijui nini, sijui ushanaga Duluti. Duluti unapita pale na boti kabisa. Kuna kaupepo yani unaona kabisa ni ziwa bahari, ziwa bahari. Kuna kipindi Arusha kunakuwa na joto dai kasome. Baridi sasa. Ukisema baridi unasema wewe hujafika Njombe. Na nyinyi fikeni Arusha basi, kwani tumewanyima? Yaani unajua kuna watu ukiambia Arusha tuna vitu fulani. Unajua yani ukiangalia Arusha tu kwanza inajitosheleza. Hivi una mbuga za wanyama, hivi unaziona? Nyie Mwanza kule mkafosi mkatengeneza hadi milima mkachukua punda huku na punda milia mkapeleka mkawaweka kule milimani kwenu.
Sasa hiyo ni kutuponda sasa.
Sipondi, yani ninasema kwa nini sisi iwe nchi? Kwa sababu sisi tukiwa nchi tunaweza tukasafirisha wanyama kuwapeleka nchi zingine kama Mwanza ambao hawana wanyama. Umeshaelewa? Hiyo ni Arusha. Milima. Unaona Meru? Kuna Kilimanjaro. Kilimanjaro unajua watu wengi unajua wewe nikuulize kabla hujajaga Arusha. Ulikuwa ukiulizwa Kilimanjaro iko wapi ulikuwa usemi Arusha wewe? Ulikuwa usemi Arusha?
Nadhani nilikuwa nasema hivi.
Sasa kwa sababu unajua tuliwagawiwa kwa sababu unajua Wachaga ni ndugu zetu, hawana baya wale watu. Tukawaambia nyie kule ni mlima huu. Sisi tutabaki na wanyama. Arusha wanyama ni watu wana enjoy ma waterfalls. Waterfalls tukagawana tukawapa Moshi na sisi tukabaki nazo. Kuna madini. Ndio nyie kanda ya ziwa mmejiunga. Unajua kanda ya ziwa watu wanasema kuna madini yako yani ni mmejiunga, utasikia Geita yapo, ukitoka Geita mpaka Kahama. Yaani mmejiunganisha, ila sisi Arusha tu. Oya, sikia nikwambie, Tanzanite iko Arusha. Hivi si nchi kabisa, nchi yenye dini lake. Yaani hata kwenye noti yetu tunaweza tukaweka kitu pale Tanzanite. Yaani umeshaelewa? Tunaweka Mlima Meru. Umeshaelewa? Hebu nyie mfano Mwanza mtengeneze noti yenu. Noti zitakuwa ina mawe kila noti 100 jiwe, 200 jiwe, 300 jiwe, 400 jiwe.
Tunaweka samaki pale.
Acheni bana. Arusha, kwa hiyo Arusha inabidi sio kama tunajisifia. Arusha ni sehemu nzuri, ni sehemu imepoa sana, ni sehemu ambayo binadamu wa kawaida anatakiwa uishi, ni sehemu ambayo pia tunatakiwa tutengeneze dictionary zetu. Kwa sababu wewe nikuulize swali. Nini maana ya haina kwere? Unajua maana haina kwere?
Kama haina noma hivi.
Nini maana haina kabaya?
It's just like the same, yani kama tu hivyo hivyo.
Ni tofauti. Kwa hiyo umesema haina kwere ni nini? Haina kwere umesema ni?
Nimesema tu kama safi hivi.
Haina kabaya.
Hivyo hivyo, yani kama safi.
Haya, ukisema ojijo.
Utaanza kunichanganya sasa.
Sasa ungekuwa kuna dictionary ungefika ungekuta wewe tu unajua. Ungekuta ukipika fasi ya dwasi ukichoka oya we. Sikia nikwambie, Arusha tutengeneze dictionary iwe nchi. Kwa sababu hapa kabisa kuna mkoa Morombo unaweza ukawa mkoa. Sakina ni mkoa. Mbauda ni mkoa. Oya.
Sawa, wakati tunamalizia exclusive interview yetu, pia ningetamani kuna mwanetu hapa Mnyakyusa mmoja hivi anayewakilisha Mbeya, anatoka Mbeya. Anasema ndo mara ya kwanza sasa anaenda Arusha. Afu anapenda totos fulani hivi pisi kali kwa hapa Arusha. Hebu nitajie mitaa mitano tu ambazo zina pisi kali zinatoka pale.
Cha kwa yani mita tano. Mita tano. Nitaanza na watano kwenda wa kwanza. Mtaa wa tano. Asisite kwenda kwa mrefu. Kwa mrefu. Ila ukienda kwa mrefu uhakikishe una spidi.
Kwa nini?
Wewe niamini. Ukipiga joke ya kuhusu mtu kufanya, kwa mfano labda tuseme kuna joke inasema kwamba unajua kuna wanaume wanaendaga kulala kwa wanawake, sio mbaya. Alafu pia kuna muda wewe upo kwako unafumaniwa ukiwa kwako. Alafu bora ufumaniwe na mtu ambaye anaweza hata akakupiga, unafumaniwa na mke wako. Umeshaelewa? Alafu kwanza anamwachia yule mwanamke aondoke, alafu anakaa anabaki na wewe hapo. Muda anabaki na wewe ndio anaanza sasa kuongea. Yaani na haongei na wewe. Unakuta tu anaongea hata na meza pale. Hii meza aliyekununua ndo sasa hivi analeta wanawake anawakalisha hapa eh? Kwa hiyo baba, Ulikaa chini ya meza au juu? Anakuangalia. Afu ongee na wewe, ukimjibu anasema siongei na wewe, naongea na hii meza hapa. Na alikusogeza hadi huko, ni wewe, ni huyu alikusogeza au ni yule mwanamke alimsogeza? Hey, hii meza. Kwa hiyo unakuta watu wote wale wana experience, maana sio watu wote wakifumaniwa wanapigwaga, wengine wanateswaga psychologically. Kwa hiyo obvious lazima tu wale watu watacheka kwa sababu wana relate, hata kama wata relate kwa style hiyo, wata relate kwa style nyingine. Umeshaelewa? So inakuwa ni kitu kizuri. Wanacheka. Tena watu wenye stress wanacheka hao. Maana wanajua nikitoka hapa kinaenda kuwaka nyumbani.
Unatoka Arusha, of course pia ushai kufanya baadhi ya show Dar es Salaam. Ukipewa time ya kuelezea pisi za Dar na pisi za Chuga, unazielezeaje?
Cha kwanza wadada wa Arusha, nianze na dada wa Dar kwanza. Unajua wadada wa Dar ni wadada fulani hivi ambao yani sio kwamba na mambo mengi, ila Dar inawafanya wawe na mambo mengi. Ndio maana unasikia ile mpenzi wangu alienda Dar es Salaam, Dar es Salaam ikamda salama. Umeshaelewa? Kwa hiyo sasa kule wakienda unakuta mambo ni mengi, muda ni mchache, kwa hiyo inabidi wakimbizane na muda, kwa hiyo lazima abadilike. Umeshaelewa? Kwa hiyo unakuta yani watoto wa Dar ni watoto fulani hivi ambao wanataka labda tuseme to bolt to hebu jamani to request tufanye hivi. Wadada wa Arusha nachowapenda ni wanaga moja, sikia babako daka burungu tusepe. Dawa hapa. Yani mnaweza mkakata wanne kwenye pikipiki moja, which is watoto wa Dar es Salaam ni mara chache sana kufanya hivi, maana unakuta tuseme hata ukiangalia pikipiki ya Arusha tunazozikubali ni hizi kama brand yake ni tofauti na za Dar kabisa, yani umeshaelewa, kwa sababu pia na miziki ambayo sisi Arusha tunaikubali. Mimi maana unajua nilishukaga Dar siku fulani hivi, unanisha kilango pale pap, nikakuta huyo muuni amekuja na bike yake anasikiliza singeli. Muuni unasikiliza singeli kweli?
Yeah.
Hivi ni muuni gani anasikiliza singeli? Maana unajua singeli ni kama taarabu iliyochangamka, ni kama taarabu iliyo fast forwardiwa.
Kwamba muuni, kwa hiyo unataka muuni asikilize hip hop.
Muuni ingetakiwa yale magoma fulani hivi saa 12 jioni. Yaani anashuka pale unamwona kwa sababu muuni kweli, afu muuni anamwambia unaenda wapi mwanangu?
Inakuwa kama haimatic.
Sema ni wauni, wewe usichanganye. Usianze kuuliza kwa nini. Ukifika kwa mrefu utaelewa baada ya mimi kuambia uwe na spidi. Sasa hivi nikikwambia unaweza kuona fika kwa mrefu afu hauna speed utanielewa. Ndio maana panaitwa kwa mrefu. Wanne, Kisongo. Oya, Kisongo kuna wewe kule ni kwere, ila Kisongo pia ukienda usiende na sendo. Vaa buti. Unaweza ukaniuliza kwa nini pia nikakujibu ukaoniona nenda na sendo. Taziacha uje peku. Njiro. Njiro uwe na hela baba yako. Baba yako uwe na hela na uwe na gari. Maana wale unaweza ukawa na mwanamke kule ukazani huyo ndo tajiri, kumbe yeye ana gari. Unamwambia njoo ghetto, sio umepanda boda boda. Si ndo niko kwenye VX nyekundu nashuka hapa. Anakuja ghetto na VX, sijui utasemaje. Watatu, ndio ilikuwa tatu. Ya pili, Moshono. Oya. Moshono, Moshono, Moshono. Kwanza Moshono kuna baa nyingi kuliko Farmers. Kaanze kuanzia Club D mpaka unafika Kijenge. Uhesabu Farmers na baa uone. Yaani unakuta ni duka la nguo lakini kwa pembeni kidogo kuna kibaa. Yaani amebana bana nafasi ameweka baa. Kwa hiyo ukiona kule vinywaji vile vinakuhusu sana. Alafu kuna bonus. Wasije Olasiti. Ila waende Sakina. Olasiti sisemi wasije kwa sababu wana wanawake matope.
Kwa nini?
Huku oya, huku panaitwa topeni. Yaani huku mvua inaweza katika wiki mbili lakini bado matope hapo. Na tuna boli na yaani kuna muda kiatu chako kina soli hivi lakini unafika kina soli hivi unakuta ni high heels umevaa. Sakina baba. Sakina ni sehemu ambapo mtu akitoka Mbeya asiache kufika. Cha kwanza kuna double road ni papana. Kwa hiyo inabidi pia uwe na gari kama unavyoenda Njiro. Cha tatu bila kusahau hapo Sakina, usiwe mkweli. Ukiwa mkweli Sakina watakuacha milestone. Tayari hapo.
Nadhani tutakuwa tumemaliza, si ndio? Lakini kwa upande wa swali la mwisho natamani pia kufahamu, ndo tunaenda kumaliza of course, si ndio? Wewe ulikuwepo kwenye show ya Kiredio, ilikuwa ni siku ya wapenda nao. Ilitokea tafrani fulani hivi kama Kiredio akazimia, tuambie ukweli. Ni nini kilikuwa kinaendelea? Ilikuwa ni attention au kuna vitu vingine ambavyo pia viliandaliwa kutokana na ile attention ya Kiredio kudondoka jukwaani?
Unajua sasa hivi limekuwa swala la kawaida, maana tukisema Kiredio amejidondosha au alidondoka, pia wanayanga msemaji wao mlimuona naye alizimia. Sasa Mimi sitaki kusema kwamba watu sasa hivi wanazimini nini kimetokea kitrendi cha ukinyana nini na king, au sitaki kusema kwamba ndio kastaili ka kutrend, lakini mimi naweza nikaongelea mali kama mfano alianguka kweli. Labda alikuwa anaumwa, maana unajua unaweza kusema hakuumwa, lakini hauwezi ukaumwa ukaanza kuumwa kwenye nukta. Unajua ni ile unaongea mimi nataka niondoke, afu ndo unaanza kuumwa. Inatakiwa uanze kuumwa katikati mimi. Sasa hata kama aliitengeneza, alishindwa kuitengeneza kwa sababu amnaga mtu anazimia kwenye nukta. Yaani Rosi ripoti, ya Rosi ripoti, ya Rosi ripoti. Ta. Rrr, afu unazimia nje ya kuondokea. Sema ni da bana, sema ya da kugumu kweli. Acha.
Da, mambo mengi. Sawa, kwa kitu ambacho pia sijakuuliza na ulitamani kwenye interview hii pia uambie fans wako pia wanaokufuatilia ni kipi?
Kumbe nina fans. Ngoja sana niongee na mafans. Sasa mimi nilitamani sana kuambia mashabiki wangu na mashabiki wa comedy na mashabiki wanaotamani sanaa ya comedy ifike mbali. Mimi naitwa Osmond Soka, niko naishi Arusha Ola City ndio nyumbani. Tunafanyaga kila Jumatatu, tunafanyaga show za Comedy 255 pale Scarlet Arusha Shoppers pale kwa kiingilio cha 3000, wanachuo 3000, sisi ambao tunajipambania hapa mjini 5,500. Mje kila Jumatatu kuanzia saa 1 kizungu mpaka saa 4, mkitusupport. Hatuwezi kuchekesha viti, inabidi tuchekeshe watu, maana unajua watu wanasema watu wa Arusha wachekeshaji. Njoo ulipe kiingilio 3000 au 5000 uingie, usipocheka tunakurudishia hela, afu tunakutafutia mchekeshaji mmoja ambaye labda alikukera unamchapa. Kwa sababu tunaamini hauwezi ukaja pale ukaacha kuenjoy. Umeshaelewa? Kwa sababu ukiangalia hata wachekeshaji wengi walioko Dar es Salaam au wakubwa waliofanya vizuri, chimbuko lao ni hapa. Kwa hiyo tu support Comedy 255. Tuko na wachekeshaji wengi, kuna Clayton Msosa na mimi hata nyinyi mnamfahamu yule jamaa ambaye ameongea tu hadi barabara mliokuja nayo Ola City imeanza kujengwa. Ni mchekeshaji amefanya barabara imejengwa. Uwanja wa Ola City pale umeanza kujengwa. Nyasi kama ni stadium mwenyewe kasomi kwa uwanja wa Ola City mzee. Umeshaelewa? Kwa hiyo sasa watu support sisi pia hii ni kazi tunafanya. Kuna mambo pia tunakuwa serious. Kwa hiyo tunavyofika labda kwa masponsor kwa nini pia tunaomba watushike mkono watusaidie. Pia kama Kiswahili Media, Kiswahili TV tunawaomba kama mnaweza mkawa mnafika pale mara chache chache mnachukua content 1 2 3. Ndio kwa sasa hivi labda kwa sababu wale watu kiukweli hatufahamiki na watu wengi. Views najua watu wengi sana wanamata kwenye views au huyu ni nani huyu ni nani. Lakini as time goes on tunavyoanza hivi na nyinyi tutasapotiana, maana Kiswahili TV ni vijana na sisi pia ni vijana. Tukikamatana mikono wakaja pale wakachukua content, yani wakawa wanachukua hata viklipu viwili vitatu wanapost. Pia na nyinyi mna watu kadhaa mtatuongezea na sisi tutaongezea watu kadhaa, hapo tutafika sehemu. Naamini watu wa Arusha ni watu waelewa sana, tutakuwa tumeelewana.
Basi sawa, mimi nadhani asante sana. So nadhani tutakutana kwenye issues zingine, si ndio?
Yeah, sure. Wasahau kuni follow na kusubscribe na
Kwenye mitandao unatumia jina gani kwanza?
Osmond Soka. Hivyo hivyo Osmond Soka.
Mitandao yote.
Yote, sio Snapchat, sio Insta, sio YouTube, sio yote. Yaani hata kama ikitokea mingine nitatumia jina hilo hilo kwa sababu naamini kuna nguvu kwenye